Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu kwa ajili yako katika siku ya leo, somo linasema umuhimu wa kumngoja Bwana mahali pasiri. Umuhimu wa kumngoja Bwana mahali pasiri. Isaya 40 ule mstari wa 31, moja, Biblia inasema, bali wao wamngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Biblia inazungumza na kutufananisha na ndege anaitwa tai. Ukimsoma ndege tai kwenye Biblia, ni ndege ambaye ana sifa kuu sana, na tunaona kwamba Mungu mwenyewe amejifananisha na tai. Biblia inazungumza kwa habari ya wale wanaomngoja Bwana. Wale wanaomngoja Bwana watapata nguvu mpya na watapanda juu kama tai, watakimbia na watachoka. Labda tumzungumzie tai kidogo. Tai ni ndege ambaye anaruka juu kuliko ndege wote, lakini tai ni ndege pia ana uwezo wa kuona umbali mrefu. Akiwa angani anaweza kuona mpaka chini ya maji, na tai anaweza akaona umbali mrefu kuliko kuanzia pale alipo. Sasa tai ni ndege ambaye ana tabia moja nzuri sana. Anapofikisha miaka 40, kwa kawaida tai huishi miaka 70. Anapofikisha miaka 40 anaenda mahali kujificha kwenye mapango na anajinyofoa manyoya yake, kucha. Kinakuwa ni kitendo ambacho kinaitwa rebirth, yani ni kama vile anajizaa upya. Kitendo hiki kinakuwa ni kitendo cha maumivu, kwa sababu kina wakati mwingine atajitoa yale mabawa, damu zinatoka. Kwa hiyo kinakuwa kina kitendo cha maumivu na lazima kitokee. Baadaye yale manyoya yanapoota, tai anakuwa kama amezaliwa upya. Kwa hiyo anaishi tena miaka 30. Sasa Biblia inatufananisha na ndege tai kwamba kuna umuhimu wa kumngoja Bwana mahali pasiri. Neno kumngoja au unaposema kungoja sio ni kitendo cha kusubiri, na kungoja sio kitendo chepesi. Maanake si kazi rahisi kungoja. Hata kumsubiria mtu mahali sio kazi rahisi, na wanadamu wengi hatupendi kusubiri au kungoja. Maanake unaposema unangoja, unamngoja mtu, unatembea kwenye muda wake, sio muda wako. Kwa hiyo kumngoja Bwana ni kutembea kwenye majira yake, kutembea kwa hatua zake. Sasa tunaposema kumngoja Bwana mahali pasiri, hii ni nini? Maanake ni kukaa mahali fulani pasiri, ambapo hapo mahali utakuwa unamsubiria Mungu, na utapokuwa unamsubiria Mungu kuna mambo yatakuwa yanatokea ndani yako wakati unasubiri. Zaburi ya 91 ile mstari wa kwanza, Biblia inasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana, kiendelea mstari wa pili, lakini nataka tuangalie mstari wa kwanza. Anasema aketie mahali pasiri pake aliye juu. Kwa hiyo kuna mahali panaitwa mahali pasiri, mahali pasiri. Anasema aketie mahali pasiri. Kwa hiyo kuna mahali ambapo panaitwa mahali pasiri, na hapa mahali pasiri ni pa Mwenyezi, maanake ni pa Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na mahali hapa unatakiwa ukae, yani udwell, yani ukae, uspend time there, yani ukae muda wa kutosha, sio tu ukae na kuondoka. Sasa nasema unapokaa mahali pasiri, unakaa mahali pa Mwenyezi, atakaa katika uvuli wa. Kwa hiyo kwenye mahali pasiri kuna nguvu au kuna uvuli ambayo ule uvuli ni kama shadow, ni kama kivuli kinakufunika kutoka mahali pasiri, na ule uvuli unakuwa ni uvuli wa Mwenyezi. Sasa watu wote ambao walikuja kudhihirika au kudhihirishwa kwenye Biblia walikaa mahali pasiri kwanza. Sasa kwa sababu nazungumza umuhimu wa kukaa mahali pa siri na kumngoja Bwana, hapa ni mahali pa kumngoja Bwana. Nataka nizungumze vitu kama viwili au vitatu vya msingi vinavyotokea unapokaa mahali pa siri, nini kinachokutokea? Jambo la kwanza, mahali pa siri pana kuuisha nguvu, yani ni mahali pa kuuishwa kwa nguvu zako za ndani, mahali ambapo nguvu zako za ndani, inner strength, zinakuwa renewed, yani zinakuwa unatiwa nguvu. Kwa hiyo hapa hii ni kazi mojawapo ya kukaa mahali pa siri, nguvu zako za kuendelea. Umbali utakaoenda labda kwenye huduma inategemea nguvu ulizonazo ndani yako. Ukiwa na nguvu kidogo huwezi kwenda mbali. Kwa hiyo kiwango cha nguvu ndio kitachoamua umbali utakaoenda. Sasa nguvu zako zinakuwa recharge unapokaa mahali pa siri. Jambo la pili katika maisha unatengenezwa na kukaa mahali pa siri. Ndio maana tumesoma kwenye Isaya anasema, bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Kwa hiyo anazungumza kuna aina fulani ya mbio, kuna aina fulani ya spidi inapatikana unapokaa mahali pa siri. Kwa hiyo unapokaa mahali pa siri kuna nguvu au kuna neema ya kupokea spidi. Spidi ndio itaweza kuamua mwendo wako. Kwa mfano kwenye masuala ya usafiri, kuna magari yana spidi kubwa na kuna magari yana spidi ndogo. Yale yenye spidi kubwa ni rahisi kuwahi kuliko yale ambayo yenye spidi ndogo. Kwa hiyo kiwango cha spidi yako ndio kitaamua kuwahi kule unapoenda na utembee kwa mwendo gani. Inategemea sasa Na uwezo. Kwa hiyo nguvu na spidi yako inategemea unapokaa mahali pa siri. Kwa hiyo ili uweze kwenda kwa spidi ya Mungu alikusudia, lazima ukae mahali pa siri. Jambo lingine, mahali pa siri panakutengenezea kina chako. Kina utachoweza kwenda kinategemea umekaaje mahali pa siri. Maanake kina chako cha kumjua Mungu, kina chako cha maarifa, kina chako cha ufahamu. Ukitaka kujenga gorofa ambalo lina gorofa nyingi kwenda juu, lazima kina chake kiwe kirefu, lazima kuchimbwe sana. Yaani kwa kadri unavyoenda juu lazima uende chini. Kwa hiyo unapokaa mahali pa siri, kuna aina fulani ya neema inaachiliwa juu yako ya kukutengenezea kina chako cha kumjua Mungu. Huwezi ukaenda au ukawa mkuu kama kina chako ni kidogo. Hata kwenye Biblia watu ambao walikuwa wakuu vina vyao walikuwa na vina vikubwa. Kwa hiyo lazima ukae mahali pa siri. Mtu wa Mungu, mahali pa siri ni mahali ambapo ni pa muhimu kukaa, na watu wote wakuu kwenye Biblia walikaa mahali pa siri. Yesu Kristo kabla ya kuanza huduma yake alikaa mahali pa siri. Yohana Mbatizaji alikaa mahali pa siri, alikuwa anakaa majangwani, na tunaona huduma yake ilipolipuka nchi nzima ilimwendea, lakini alikaa mahali pa siri ya kila nzige na asali. Kwa hiyo hakuna mtu kwenye Biblia ambaye hakukaa mahali pa siri. Hii ni kanuni na huwezi ukaivuka hii kanuni. Hata kwenye biashara, kwenye maisha ya kawaida, lazima ukae mahali pa siri. Kuna siri nyingi sana ambazo unapokaa mahali pa siri zinakufunika, na kuna nguvu ambayo ni nguvu ya Mwenyezi inakufunika unapokaa mahali pa siri. Unapokaa mahali kwa siri, ukae tu kwa haraka, unatakiwa ukae muda wa kutosha. You have to dwell, you have to spend your time there. Lazima ukae paka majira ya Mungu ya kukufunua itapofika. Lazima ukae mahali pa siri paka saa yako ya udhihirisho itapofika. Kuna watu ambao hawajakaa muda wa kutosha mahali pa siri, ndio maana wanaanza vitu baada ya muda vinakufa. Kwa nini? Hawakukaa muda wa kutosha mahali pa siri. Mtu wa Mungu, ninakuombea Mungu akupe neema kukaa mahali pa siri kuanzia leo, na ukapokee hivi vitu ambavyo nimevizungumza hapa. Utapokaa mahali pa siri utauona mkono wa Mungu. Na mahali pa siri pia ni mahali wakati mwingine ni pagumu sana, ni mahali kuna vitu vitakuwa vinaondolewa ndani yako, kwa hiyo kuna maumivu utakuwa unapitia. Tumeona namna tai inavyokuwa anatoa yale mabawa, kuna mwingine muda mwingine paka damu zinatoka, na wakati mwingine anaweza akafa katika hicho kipindi. Kwa hiyo mahali hapa kuna vitu Mungu atakuwa anaondoa ndani yako, kuna aina ya marafiki atakuwa anaondoa, kuna aina ya watu atakuwa wanaondolewa, kuna aina ya tabia zitakuwa zinaondolewa. Kwa nini? Ni mahali pa kutolewa vitu ili kuingiziwa vitu vipya. Kwa hiyo ni mahali pia pa maumivu. Kwa hiyo usikimbie maumivu, kaa mpaka Bwana amalize na wewe, alafu utatoka kwa ushindi, na utapotoka Mungu atakudhihirisha kwenye kila eneo ambalo Bwana amekusudia udhihirike. Mungu akubariki na akusaidie kukaa mahali pa siri katika jina la Yesu.